Kwenye eneo la kumfahamu Mungu, kwenye eneo la kumjua Mungu, kuna namna ambayo Mungu amekuwezesha wewe kumfahamu kwa namna fulani, kwa sababu hauwezi kumjua Mungu kwa pamoja hivyo kummaliza. So kwenye eneo la kumjua Mungu, Mungu amekupa utaratibu fulani ambao unakuruhusu wewe umjue kwa sehemu sehemu, na unavyozidi kukua kwenye kumjua yeye, unajikuta unamjua kwa viwango vingine ambavyo mwingine hawezi kumjua. Amen. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unamjua Mungu kwa sehemu fulani, nyingine umjui, na kuna mwingine anamjua kwa sehemu nyingine, nyingine naye hamjui. So Mungu ametuwezesha tumjue kwa sehemu sehemu. Lengo ni nini? Kila mmoja ale sawasawa na kile ambacho anakifahamu kuhusu Mungu, avune sawasawa na kile ambacho anakifahamu kuhusu Mungu. Na ndio maana kuna mtu anamjua Mungu kama Mungu mtoaji. Kwa hiyo akikwama mara zote yeye anaenda kwa Mungu kuomba, kwa sababu anamjua Mungu kama Mungu mtoaji. Kuna anayemjua Mungu kama Mungu mponyaji. Anapokuwa na changamoto yoyote, wakati wewe unakimbilia hospitalini au Panadol iko wapi, yeye ana muda na Panadol. Yeye anajua nikienda mbele za Mungu, huyu Mungu anao uwezo wa kuniponya ugonjwa wangu, hata kama ni mkubwa kiasi gani, hata kama ni ugonjwa mgumu kiasi gani, yeye kuna namna anamjua Mungu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wakati unakimbilia Panadol, yeye ana muda na Panadol, anajua kwa Mungu hilo jambo linawezekana. So Mungu ametupa namna ya kumjua kwa sehemu sehemu, kila mmoja kwa sehemu fulani. Na unavyomjua Mungu kwa sehemu fulani ndivyo unavyoweza kuvuna kwenye hiyo sehemu ambayo unamjua Mungu. Haleluya. Haleluya. So leo nataka nikusemeshe ngazi kama 7 hivi za kumjua Mungu. Kama ukinielewa kwenye hizo ngazi 7, niamini mimi, baada ya ibada ya leo akili yako lazima itakuwa na kitu tofauti. Utawaza kama mtu fulani ambaye pengine hajawahi kuishi kwenye kizazi chako wewe. Haleluya. Haleluya. Hatuwezi kumjua Mungu mzima kwa mara moja tukamaliza. Mungu ni mkubwa sana. He's too big. Hatuwezi kumfahamu kwa mara moja Mungu tukaishia hapo. No. Kwa hiyo kama Mungu hatuwezi kumfahamu kwa mara moja, maana yake ametupa nafasi ya kumfahamu kwa viwango viwango, kwa sehemu sehemu, ili nini? Tuvune au tufaidike au tupate kulingana na kile ambacho tunakijua kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Amen. So ningekuwa nazungumza kwa Kiingereza ningesema there are 7 layers of knowing God. Kwa Kiswahili kuna layers. Layers ni nini? Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Ukichukua kitunguu ukawa unakimenya ganda la kwanza, ganda la pili, unavyozidi kumenya kile kitunguu, si kinazidi kuwa kipya unavyozidi kumenya, eh? Kwa kila unavyotoa ganda la kwanza tunaita ni layer, layer ya kwanza, layer ya pili, layer ya tatu. Kitunguu kina layer ngapi? Nyingi. So nikisema layers za kumjua Mungu, kwenye akili yako sisi tumie huo mfano kwamba tunamchambua Mungu kwa sehemu, kwa sababu tunapata vitu kwa Mungu kulingana na namna ambavyo tunamchambua chambua kwa sehemu. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? So nataka nikufundishe layers 7 za kumjua Mungu. Tukitoka hapo, kama muda utaruhusu, nitakumegea sehemu ya kile ambacho malaika alikuwa ananisemesha mchana wa leo. Vitu vigumu ambavyo tukivijua sisi tukaamua kuvifanya, niamini mimi, tutaishi maisha tofauti kabisa. Layer ya kwanza ya kumjua Mungu. Mtu yoyote ambaye anazaliwa tu, ambaye hajawahi kabisa kwenda kanisani, kuna layer ya kwanza ambayo anamjua Mungu. Layer hiyo inaitwa layer ya huruma. Kumjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. Layer ya kwanza, kumjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. Hiyo ni layer namba 1. Kumjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. Kumjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. The layer of mercy. Understanding God in a layer of mercy. He is a merciful God. Ni Mungu mwenye huruma. Tunamfahamu Mungu kwenye eneo hilo kama Mungu wa huruma. Na ndio maana mtu anaweza akafanya makosa mengi, akafanya dhambi nyingi, lakini bado Mungu akampa neema ya kumsamehe. Kwa layer ya kwanza au kama tutumie sijui namna gani, lakini namna ya kwanza kumjua Mungu, tunamjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. Hii haufanyi chochote ili Mungu akuhurumie. Haufanyi chochote ili Mungu ajifunue kwako kwenye hiyo layer. Haufanyi chochote. You don't do anything. You just believe in him kwamba yupo. Ukijua tu kama yupo, wakati mwingine hata usipojua kama yupo, tayari hiyo layer unakuwa unaipata. Layer gani? Mungu mwenye huruma. Ndio maana unamkosea, unafanya dhambi, lakini anakupa nafasi ya kuishi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu mwenye huruma. So layer ya kwanza tunamjua Mungu kama Mungu mwenye huruma. Ni Mungu mwenye huruma. Tunakosea, anatupa nafasi ya pili. Tunakosea tena, anatupa nafasi ya pili. Tunafanya makosa, anatupa nafasi ya pili. Kwa nini? Ni Mungu ambaye amejifunua kwetu kama Mungu mwenye huruma. Waefeso 2:4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. So neno rehema na huruma ni neno moja. Ukumbuke.
Neno rehema limetokana na neno huruma, anakuhurumia. So Mungu anakutazama namna hii, anakuhurumia. Anatamani kukupiga kwa sababu ya makosa yako, anakuhurumia. So kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma, ametupenda. Kwa nini ametupenda? Kwa sababu ni wa huruma kwetu. Je, ni watakatifu? Hapana. Je, ni wasafi? Hapana. So tunafanya makosa, tunamkosea, lakini kwa sababu ni Mungu wa huruma, anatufanyaje? Anatuhurumia. Hiyo ni layer ya kwanza, kumjua Mungu kama Mungu wa huruma. So hata kama umefanya makosa mengi kiasi gani, umemkosea kwa namna gani, lakini kwa sababu tu amejifunua kwako kama Mungu mwenye huruma, hiyo inamfanya asiyaone makosa yako kama sababu ya kukuangamiza. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So huruma zake kwetu si kwa sababu ni watakatifu, no. Ametuhurumia kiwango ambacho ilibidi amtoe Kristo Yesu afe, achukue adhabu yetu sisi. Maana yake itakiwa nikikosea mimi Dennis nife, mimi nimepotea, lakini kwa sababu ya huruma za Mungu akamtoa mwanae afe kwa niaba yangu mimi. So mara zote ninapofanya dhambi natakiwa nikumbuke jambo hili kwamba hii dhambi ninayoifanya ilimgharimu mtu mmoja kupoteza maisha yake, kufa kwa ajili ya dhambi hii. So ikija kwenye akili yako, hata kama ulikuwa unataka kufanya dhambi, ghafla unajikuta una sita. Kwa nini? Unakumbuka kabisa kwamba kuna mtu aliyatoa maisha yake kwa sababu ya hii dhambi ambayo mimi nataka kuifanya sasa hivi. Unaacha. Ndio maana watu wanasema hivi, ukifanya dhambi unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Haimaanishi kwamba Yesu anatoka mbinguni anakuja duniani kusulubiwa tena. No. Point yao ni nini hasa? Wanakukumbusha na wanakuamsha usingizini kwamba hii dhambi ambayo unataka kuifanya imemfanya mtu akapoteza maisha, imemfanya mtu akafa, imemfanya mtu akaangikwa msalabani akiwa uchi kwa sababu ya hii dhambi. So wanakujengea hali fulani ya hofu ndani yako kwamba ukifanya dhambi unamfanya ni kama unamkumbusha Yesu yale mateso ya wapi? Ya msalabani. Ukitoka kwenye ile aya ya kwanza ambayo tayari unamjua Mungu kama Mungu mwenye huruma, hii tayari inakuongezea wewe kukua, inakuongezea kukua. Kuna kiwango fulani kinakuja kwamba okay, nimekosea jana, lakini nife sasa? Hapana. Kwa nini? Mungu ananipa nafasi ya pili. Unatubu, unaendelea na maisha. Unatubu, unaendelea na maisha. Japokuwa ndio Yesu alikufa mara moja msalabani, lakini rehema zake kwetu ni nyingi, na ndio maana hatuangamii. Mungu ni mwenye rehema, na ndio maana hatuangamii, kwa sababu kama Mungu angekuwa sio wa rehema, maana yake umeokoka leo, kesho umesema uongo, tayari anakuambia nikupa nafasi ya kutubu, umetubu, nikakusamehe, umefanya dhambi makusudi, anakuchukua. Lakini kwa sababu ni Mungu wa rehema, anakupa nafasi ya pili. Haleluya. Ukimuelewa kwenye level hiyo, kwenye layer hiyo ya Mungu mwenye huruma, anakuvuta kwenye layer nyingine inaitwa layer ya upendo, the layer of love. Anakutambulisha kama Mungu upendo. Anakutambulisha kama Mungu upendo. Anajitambulisha kwako kama Mungu ambaye ni pendo. Baada ya kujitambulisha kwako kama Mungu mwenye huruma, hatua ya pili ni ipi? Anajitambulisha kwako kama Mungu ambaye ni upendo. Hii nayo hauhitaji kufanya chochote ili akupende. Ya kwanza tu alikuwa yani umezaliwa tu, huruma inakusubiri, rehema inakusubiri, hujawajibika, hujafanya chochote, inakusubiri. Lakini baadaye sasa hii haija automatic. Hii unaanza kufundishwa kwamba Mungu ni pendo. Je, natakiwa nifanye chochote ili anipende? Hapana. Lakini tayari ni nani? Ni pendo. So unaanza kuishi ukijua Mungu ananipenda. Unaanza kuishi ukijua Mungu ananipenda. Japokuwa unafanya madhambi, unafanya makosa, lakini nini kinakuja huku ndani? Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Unakosea, unafanya dhambi, lakini nini kinakuambia huku ndani? Mungu ananipenda. Wakati mwingine unaweza ukakosea, ukafika mahali ukakata tamaa, ukaona kama haufai tena kuendelea kuabudu, umeshamkosea Mungu vya kutosha, umetubu mara nyingi, umekosea, umemwomba Mungu msamaha, umerudia hapo hapo. Unafika mahali ni kama unasema no, kwa makosa niliyoyafanya yatosha, bora niishi maisha yangu nisubiri moto, kwa kuwa nimemkosea sana mara nyingi sana. Lakini ghafla unashangaa kitu kinakwambiaje? Mungu anafanyaje? Anakupenda kiwango ambacho alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa unasema hivi, acha niendelee kumwamini Mungu, pengine kesho yangu ikawa bora kuliko leo. Je, umekamilika? Hapana. Nini kinakufanya uendelee kusonga mbele? Cha kwanza unajua Mungu ni wa rehema, anakuhurumia. Cha pili, na makosa yangu haya bado anafanyaje? Ananipenda. Hiyo level ya ngapi? Level ya pili. Kwa hiyo tunamjua Mungu kwenye level nyingine hiyo ya Mungu mwenye upendo, Mungu ambaye ni pendo kwetu. So unatembea barabarani, mambo hayako sawa, kuna vitu haviko sawa, umemkosea, umefanya dhambi, amekukataza vitu umefanya, lakini unaona kabisa kwamba hustahili tena. Ghafla wakati unajilaumu, mbona nimemkosea sana Mungu, bora tu ningekuwa tu mdhambi kama wengine, ningekuwa kahaba kama wengine, ningekuwa Mungu kama wengine, nina faida gani sasa? Ndio naenda kanisani, lakini mbona mimi ni mzinzi? Naenda kanisani, mbona mimi ni muongo? Naenda kanisani, mbona mimi nimefanya mavitu mabaya mengi? Ghafla unasikia kuna nikwambia hivi, Mungu anakupenda.
Unaamua kusimama, unajitia moyo kwamba yawezekana kweli leo sifai, lakini kwa sababu ya upendo wake anaendelea kunikumbatia, kesho nitakuwa bora kuliko leo. Na ndio unaamka kwenye mavumbi, unajikung'uta, unasonga mbele tena. Mungu ambaye ni nini? Ni pendo. Hiyo ni layer ya pili. Layer gani? Mungu anajitambulisha kwako kama Mungu upendo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaitwa pendo. Na ukimpenda mtu kwa sababu ya hujampenda bado, huyo mtu umempa nafasi tu, hujampenda. Ukimpenda mtu kwa sababu ya hujampenda, umempa nafasi, umemkaribisha kwa sababu ya vigezo. Lakini Mungu alitupenda bila sababu zozote. Je, tumefanya chochote ili tupende? No. Ukinichunguza mimi Dennis, kuna namna mimi nimeishi maisha ambayo ukiyajua wewe hautakaa hapa, lakini kwa sababu ya upendo wake, pamoja na makosa hayo, mimi nikiyakumbuka natamani nirudi nyuma nifute nisiyaone, lakini nikikumbuka upendo wake nasema kwa sababu ya upendo wake hayakumbuki tena, mimi nasonga mbele. So upendo wa Mungu unatupa hatua kila leo. Kuna muda mimi naamka asubuhi natamani kufanya vitu vikubwa, najikuta kama kuna kamba zimenifunga, nashindwa kuendelea mbele. Natoa sababu, Baba ningetamani kufanya hivi lakini ona hiki, Baba lakini ona hiki, historia yangu ni mbaya. Siku moja nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, mimi Dennis mpaka unanijua sasa hii, mimi sijawahi kukutana na mwanamke. Jamaa anatembea katika utukufu wa hali ya juu, anasema sijawahi kukutana na mwanamke. Narudi nyumbani nimekasirika, moyo wangu unauma. Mungu, mimi nimekosea kwenye ujana wangu, nimekosa, nimefanya dhambi za namna hii, lakini mwenzangu huyu Mungu ni msafi mbele zako, mimi sifai. Nikiwa njiani narudi, moyo wangu umesononeka. Nafika nyumbani kabla sijafika hata sebuleni, nikalala kwenye carpet na nungunika, moyo wangu umeumia. Baba, mimi sifai, kwa nini umenichagua nikutumikie? Mimi ni mchafu. Ikiwa leo hii watu wakifunuliwa wakiona makosa yangu, kuna ambaye atasimama, Baba, maana kama sistahili. Ghafla nasikia sauti ya Mungu ndani ikiniambia hivi, na ndio maana nilikupenda bila kulipa gharama yoyote. So unastahili sawa sawa na yule ambaye ni mtakatifu. Imagine Mungu anavyotupenda. Yaani mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi akisimama mbele za Mungu, na mimi ambaye nimefanya dhambi za kutosha nikisimama mbele za Mungu, mara tu baada ya msalaba, mara tu baada ya Yesu kusulubiwa, mara tu ya damu ya msalaba kumwagika, wote tunakuwa na quality sawa ya usafi. Just imagine that. Yaani wewe hujafanya dhambi kabisa, mimi nimefanya dhambi, damu ya Yesu imekuja, imetutakasa, imetuosha. Tukisimama mbele za Mungu tuna quality sawa sawa ya usafi mbele za Mungu. What a love. Ni upendo namna gani kiasi hicho? Imagine wewe umekosea, hakukumbushi wewe jana ulifanya hivi. No, hakukumbushi, hana muda kukumbusha. Yeye kazi yake ni moja tu, umenikubali, umeamini kazi ya msalaba, basi kuanzia sasa wewe ni msafi sawa na ambaye hajawahi kufanya dhambi yoyote. Yohana 3:16, na kwa maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Baada ya hapo nenda kwenye Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 5:14. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. So kwa namna ambavyo Mungu anatupenda, ameweka mfumo ambao mara zote unapokumbuka Yesu alikufa kwa ajili yangu, tafsiri yake ni kwamba ulikufa pamoja naye. So unapokuwa unakumbuka tu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, akili yako inatakiwa kuambie wewe hapo ulipo ulikufa pamoja naye. Swali ni hili, na kufaje pamoja naye wakati sikuwepo? Huo ni mfumo tayari, ni system imewekwa, yaani kwamba either unajua au hujui. Kitendo tu cha kusema Baba nisamehe dhambi zangu, wewe tayari unahesabika ulikufa pamoja na Kristo. Imagine kama Yesu alifia dhambi, wakati anakufa pale, na alikufa pamoja naye. Amen. Na alikufa pamoja naye. Na ndio maana mfumo wa kiroho sasa ukatengenezwa kwamba kwa sababu wewe hauwezi kufa kama Yesu, nini kinatokea? Kuna ubatizo wa maji mengi. Inasema kwa kuwa mlikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo unapokuwa unapotezwa kwenye maji namna hii, ukiibuliwa hivi, ni sasa na mtu ambaye alikufa na kufufuka. Haleluya. Kwa hiyo una quality sawa ya mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi yoyote. Just because unamwamini Kristo ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa msalaba wake ametusamehe dhambi zote. The layer of love. Acha kujihukumu kuanzia sasa. Acha kujihukumu kuanzia sasa. Tembea kifua mbele ukijua jambo hili moja, Mungu anakuhesabia haki sawa sawa na mtu yoyote ambaye hajawahi kuifanya dhambi yoyote tokea amezaliwa. Kazi yako ni moja tu, kumwamini Yesu ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zako na kuishi mbali ya zile dhambi. Hiyo tu inakutosha na kuwa na quality sawa na mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi yoyote. Sometimes kwa safari ya utumishi kuna vitu vinachosha. Mtu anakusimulia historia yake, anakuambia gharama alizolipa na Mungu. Kuna jamaa mmoja mimi nakumbuka nilikutana naye Easter Conference, anasema na umri wangu wote huu, mimi mke wangu ndio mtu wa kwanza anayenijua mimi. Hamna binti yote anayenijua kabla ya hapo. Nimetembea na Mungu kwa uaminifu toka niliposhuhudia injili nikiwa sekondari. Unajiuliza, jamaa, Mbona mimi nimefanya miujiza mengi kuliko hata jamaa. Jamaa anakusimulia hayo akitegemea mimi nimfundishe huduma. Mimi ambaye ukinichungulia huko form 2, huko form 4 na mavitu vitu yangu huko na makando kando yangu. Lakini jamaa anakuambia prophet, mimi kama ni utakatifu mimi nimeulinda. Unajiuliza, unabaki nyuma namna hii. Kwa mbona kama kwenye vipimo sistahili? Kama jamaa hajawahi kufanya dhambi yoyote, lakini ananiomba nimfundishe namna ya kunena kwa lugha. Just imagine, niko form 2, jamaa ni mtu mzima, ananiambia nimekusikia wakati tunaomba unaenda kwa lugha kwa viwango vya tofauti sana. Lugha zinabandikana, sema anatumia neno kubandikana kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa wanapiga tu ra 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 ka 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 pa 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 mama mama mama, hakuna. Lakini tayari siku mimi nimepokea, nikaanza kupiga gia ratons kapra ante liata hanso. Jamaa akasema nimesikia, naomba hii na mimi. Nikamwambia umeokoka muda gani? Kumuuliza CV yake, ananiambia mimi sio kama nimeokoka muda gani, nimekulia kwenye wokovu, familia yangu imenifundisha wokovu tokea nikiwa mdogo, na nimekemewa dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, ni vitu ambavyo nimekemewa kwa nguvu kubwa na nimevishinda. Lakini nimesikia kuna namna unaongea, mbingu zina respondi. Najirudisha nyuma mimi mwenyewe nasema no, no, mbona mimi kama sistahili? I came to understand ukubwani kwamba kumbe layers of God, layers za kimungu hizi zinatufanya tumjue Mungu kwa namna tofauti. So inategemea wewe unamjua Mungu kwenye eneo gani. So kuna mtu ambaye amefanya uzinzi jana, leo hii hajaenda kanisani. Kwa sababu gani? Anasikia guilt moyoni, anasikia majuto moyoni. Ni kwa sababu gani? Hajamjua Mungu kwenye layer ya rehema, hajamjua Mungu kwenye layer ya huruma, hajamjua Mungu kwenye layer ya upendo. Si ni sawa eh? Jana amekosea, leo asubuhi ameamka kwenda kanisani, mwili mzito, nafsi inamsuta, huna vigezo, hufai kwenda kanisani. Akiwa ametulia pale ndani kwake, ghafla angetokea mtu akamwambia pamoja na haya yote Mungu anakupenda, wala hata hayahesabii hayo. Si unasikia kuna kanisani, wewe jisamehe, mwambie Mungu akusamehe, nenda kanisani. Angekuwa na furaha, lakini kwa sababu hamjui Mungu kwenye layer hii, amekuwa mtumwa wa dhambi zake. Kuna watu ambao wamejifunga kwenye magereza yao wenyewe, sio kwa sababu Mungu amewafunga, ila kwa sababu ya akili zao. Hawamjui Mungu kama Mungu wa upendo, hawamjui kama Mungu wa rehema. Kwa dhambi za mwaka 2000 bado yeye anazo kichwani, dhambi ya mwaka 2005 bado anazo kichwani, na ameokoka. Kwa sababu gani? Kila akipiga magoti shetani anamleta kibango, anamwambia angalia hapa ulitoa ujauzito, ulitoa mimba, angalia hapa ulitoa mimba, angalia hapa ulifanya hivi, angalia hapa ulifanya hivi. Kwa hiyo ikija ile picha anajiona hafai, ananyanyuka, anakaa kinyonge namna hii. Kumbe alishindwa kumjua Mungu kwenye layer ya huruma, kwenye layer ya rehema, kwenye layer ya upendo. Maana kwa upendo wa Kristo watubidisha. Kwa huu upendo wa Kristo ndio unatubidisha kwamba umefanya dhambi, unatamani kubaki chini wewe kama mtu wa kawaida. Nini kinakufanya unaamka unakuwa na bidii? Sema upendo. Kwamba huyu jamaa amenipenda, imagine amenipenda bila hata sijafanya chochote kinachofaa, kanipenda. Leo hii naachaje kumwamini? Yaani nimeamka sasa, ndio nimefanya dhambi, nataka kuacha wokovu, niende na maisha mengine, lakini ghafla unakumbuka kitu kimoja, jamaa alinipenda, sijagharamia chochote. Jamaa alinipenda, sijafanya chochote. Jamaa alinipenda bila hata mimi kujua. Yaani sijui kama ananipenda, lakini kumbe ananipenda tayari. Hii inakufanya unasimama, unakuwa na ujasiri, unasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Sasa tunazidi kwenda, tunaenda kwenye vitu vigumu. Layer nyingine ya tatu ni layer ya neema. Inaitwa the layer of grace, layer ya neema. Layer ya neema. Wewe unaandika sio utaandika kumjua katika neema, sijui sasa utajuaje? Kumjua Mungu katika neema, kumjua Mungu kama neema, kumjua Mungu kama mtoa neema. Utajua mwenyewe hapo. Kumjua Mungu kama mtoa neema, kumjua Mungu kama Mungu atoaye neema. It's on you. The layer of grace. Lera paladas koviatai. Kumjua Mungu kwenye layer ya neema. Sasa hii layer ya neema ni ngumu kidogo, kwa sababu neema, layer ya kwanza ilikuwa inakutaka usifanye chochote. Wewe hufanyi chochote, unapendwa. Hufanyi chochote, umehurumiwa. Lakini layer ya neema hii inakutaka ufanye vitu. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kwako ni uaminifu. So tayari hapa Mungu anaweza kubadilisha vitu. Mwanzoni alikuwa hufanyi chochote ili ulikuwa hufanyi chochote ili upate rehema, hufanyi chochote ili upate upendo. Lakini kwenye issue ya neema kuna kitu Mungu anataka umuonyeshe hapa, uaminifu. Lakini pia sio kwamba uaminifu unatangulia ndio neema ije. Neema inatangulia, alafu ndio anakupima. Baada ya kukupa hii neema, uaminifu wako kwangu utakuwaje? So kinachotangulia kati ya neema na uaminifu ni nini? Inatangulia neema. Anakupa neema, lakini akishakupa tu neema, kuna kitu anakitaka kwako kinaitwa uaminifu. Nimekupa neema ndio. Wewe hustahili unitumikie, huna sifa kwa mtumishi wangu. Leo hii Dennis nimekuita unitumikie, utanitumikia kwa uaminifu? Utanitumikia kwa uaminifu. So anakupa neema kwanza, alafu anakudai nini? Uaminifu.
Anajifunua kwako kama Mungu atoaye neema, kama Mungu atoaye neema. Neema ni nini? Upendeleo. Anakupendelea wewe. Yani umeingia hospitalini, kitanda hicho hicho ambacho kuna mtu amekufa, wewe umetoka salama. Kuna mtu ameumwa ugonjwa unaumwa wewe, amekufa, wewe umepona. Amekupa nini? Neema, ni upendeleo. Lakini baada ya kukuponya utafanya nini kwangu? Baada ya kukuponya utafanya nini kwangu? Ndio nimekuponya kwenye ugonjwa wako, hospitali ile ile, ward ile ile ambapo kuna mtu amefariki, wewe nimekupa neema, umepona. Baada ya kukuponya wewe utafanya nini kwangu? So hapa sasa Mungu anaanza kuweka ngazi za kutaka vitu vikubwa kutoka kwako. Cha kwanza anakupa neema. Baada ya hapo anadai nini? Uaminifu. Anatambulisha neema yake kwako. Hey, wewe si ulikuwa unataka kitu fulani? Hiki hapa. Si ulikuwa unataka ndoa? Hii hapa. Niangalie kwenye hiyo ndoa utatumikaje? Kwenye hiyo ndoa utampendaje mmeo? Kwenye hiyo ndoa utampendaje mkeo? Usimetaka shule ndio. Kwenye hii shule utanitambulisha kwa wanafunzi wenzako. Kwenye biashara utanitambulisha kwa wafanyabiashara wenzako. So anakupa neema. He gives you grace. Then after that he asks for fidelity. Anataka uaminifu wako. So Mungu anajifunua kwako. Akitokea kwako, anajifunua kama Mungu mtu wa neema. Wewe dada umefikafikaje hapa? Kwa neema ya Mungu. Unajua kusikia tunasema hayo maneno? Umefikafikaje hapa? Kwa neema ya Mungu. Wewe umepigaje hatua? Kwa neema ya Mungu. Wewe jamani, kumbe umefanikiwa kiasi hiki ndio. Kwa nini? Ni neema ya Mungu. Ndio ni neema ya Mungu, lakini swali ni hili. Baada ya neema kuja, umefanya nini? So Mungu atakupa neema yake for free, hata kudai kitu chochote. Baada tu ya kukupa neema, anakuuliza uaminifu uko wapi? So akiona amekupa neema alafu umemkosesha uaminifu, Mungu anaweza kugeuka adui, kwa sababu tunavyoendelea kumjua zaidi, kuna leo utafika hasamehi dhambi tena. Kuna leo utafika ni mikongoto, kwa sababu umeshindwa kulinda nini? Uaminifu. Kwenye neema sasa hapa akishajifunua kwako kama Mungu mtu wa neema, kuna kitu anakifanya kwako. Unajua kitu gani? Anaanza kukupa haki, kukuonyesha vitu ambavyo ni haki zako kwake. Mwanzoni tu amekurehemu, hujui haki zako. Jambo la pili amekupenda, hujui haki zako. Lakini jambo la tatu amekupa neema, anadai nini? Uaminifu. Baada ya hapo anaanza kukuambia vitu ambavyo ni haki yako kwake, kama mtoto wake ambaye amekupa upendo, amekupa rehema, amekupa na neema. Anakuambia tena una haki gani ndani yake. Jambo la kwanza anakupa uwezo wa kulitumia jina la Yesu. Kwa kuanzia pale unajua naweza kutumia jina la Yesu kukemea magonjwa, naweza kutumia jina la Yesu kufukuza mapepo, naweza kutumia jina la Yesu kwenye mambo yangu. So lea ambayo Yesu anatambulishwa kwako ili umtumie ni kwenye lea gani? Ya neema. Kwa hiyo anaitambulisha neema kwako na kukuambia haki zako ndani yake. Una uwezo wa kuombea mgonjwa akapona. Una uwezo wa kumuona pepo ndani ya mtu ukamkemea pepo, pepo akatoka. Baada ya nini kuja? Baada ya neema kuja. So kwenye kiwango cha neema ambacho Mungu anajifunua kwako, anakupa na wewe access ya kuanza kujua haki zako. Kwenye hiki kiwango cha neema unapata kujua kumbe ni kosa kuumwa nikiwa na Mungu. Do you know ni kosa kuumwa ukiwa na Mungu? Yaani ni nyie tu wachache ambao mnaona ni sawa kuumwa, lakini as a Christian to be sick is a problem. Kwa Mkristo kuumwa ni tatizo. Unaumwaje? Yesu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yako. Kansa inaingiaje na kaaje? Kwa mara ya kwanza kwenye neema unatambulishiwa kwamba mimi Mungu naishi ndani yako na sio mimi peke yangu, nimejifunua kwako kama mara tatu. Mungu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi, chanzo cha kila kitu, lakini Mungu Mwana ambaye ndani yake kuna wokovu, msamaha wa dhambi, lakini Mungu Roho, mtendaji wa mambo yote ambayo unataka kuyafanya. Unaumwaje? Kansa inaingiaje? Pressure inaingiaje? Ugonjwa unaingiaje? So unaanza kusikia hizi habari kutokea ndani kwamba kuumwa kwa Mkristo ni tatizo, kuumwa kwa Mkristo ni kosa, kuumwa kwa Mkristo ni kama kuna kitu hujui hivi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Hivi jiulize katika hali ya kawaida, Mungu ameingia ndani yako mzima mzima. Mungu yuko ndani yako, humsikii kutokea milimani kama kina Moses. Humsikii kutokea milimani kama kina Moses, kama kina Isaya, kama kina Elia. This time unamsikia ndani, anazungumzia ndani. Alafu unakaa, unaamka asubuhi unasema najisikia udhaifu. Hii ni matusi kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni matusi kwa Mungu wetu. Najisikia udhaifu, siwezi kutembea, nahisi kama nina kansa, nahisi kama nina vidonda vya tumbo. Ni matusi kwenye Ukristo. Ni matusi kwenye Ukristo. Mungu anaishi ndani yako, Roho anaishi ndani yako, alafu anasema na vidonda vya tumbo vinanitesa. Kwenye ulimwengu wa Mungu, in the heavenly places, huko Mungu anakokaa kwenye viwango vyake, kwenye makao yake ya milele, yanasikika matusi kwamba huwezi kumponya kansa, uko ndani yangu, huwezi kuponya magonjwa, uko ndani yangu, lakini umesema unaweza kuniponya na magonjwa, lakini bado nateseka. Ni matusi kwenye heavenly places, ni matusi kwenye nyumba ya Mungu huko Zion, huko kwenye Yerusalemu mpya. Yanasikika nini? Matusi. So Mkristo yoyote anayelalamika, najisikia vibaya, mgongo unauma, siko sawa, nasikia pressure, nasikia moyo unauma. Wewe unaona ni kawaida kuongea namna hii, lakini kuna watu ambao wamekunywa bendera ya Yesu, iko ndani yao. Ana kansa sawa, lakini he will never say it in his mouth. Hata sema kwenye maisha yake. Aseme ana kansa? No! No! Wewe ndio useme mchungaji ana kansa, yeye hasemi ana kansa. Why? Inasikika matusi kwenye ufalme. Hallelujah. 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 So kuna kiwango ambacho ukishamjua Mungu vizuri, hata kama watu wanakuona unaumwa, unasema I'm okay. Wewe unaendeleaje? I'm okay. Kwani uko okay? Siko okay, lakini najua huu mwili ndio unapigwa, huu ni mwili, lakini mimi ambako Mungu anakaa huko ndani, mimi sina kansa, mimi sina pressure. Na ndio maana huu mwili unakufa, unazikwa, unabaki hapa, mimi naondoka zangu. Why? Siwezi kusema naumwa mimi. Kumbuka kinachoongea ni wewe, kinachoumwa ni mwili. So ukisema na pressure, na cancer, na HIV, maana yake anayeongea sio mwili, ni nani? Ni wewe wa ndani. So uelewe jambo hili hapa. Ukisema hivi, mimi nina cancer, mimi nina pressure, kinachoongea ni mwili wako. Sio, anayeongea hapa ni mimi, ila kinachokiona sio mimi. Huu ni mwili wa nani? Wa Dennis. Huu ni mwili wa Prophet Dennis, ni mwili wake. Dennis mwenyewe yuko wapi? Yuko ndani. Na ndio maana mtu akifa, mwili wa marehemu. So marehemu ni mtu mwingine, mwili kitu kingine. Hivi vitu vimetenganishwa. Ni wewe tu ndio unashindwa kuelewa hivi vitu. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa umeokoka, ghafla pale kuna vitu viwili vimeshatenganishwa hapo. Kuna wewe asili yako ambaye ni Mungu, ambaye ndo nakusikia, ndo unakula sasa hivi, alafu kuna huu mwili uliokubeba wewe. So mimi unaniona hapa na container linalonibeba. Nikitaka kutembea linanibeba namna hii. Sisi hapa linanibeba. Hili lidude linanibeba, hili ndio linanibeba. Mimi niko ndani naishi kwenye hili lidude. Hallelujah. So hili lidude likiumwa, mimi sitaki kusema naumwa, kwa sababu mimi siwezi kuumwa. Hili lidude ndio linaweza likaumwa, hili lidude hilo unaliona linaweza likaumwa. Unadhani mimi nina ndevu? Mimi sina ndevu, ila hili mwili lina ndevu. So Mungu anapojitambulisha kwenye lea ya neema, anachokifanya ni nini? Anakuambia haki zako. Nimekuambia haki ya kwanza unayopewa ni kujua matumizi ya jina la Yesu, kwamba unafahamu namna unaweza kutumia jina la Yesu. Unaweza kukemea pepo akatoka kupitia jina la nani? La Yesu. Na maana anasema hakuna jina lingine tulilopewa waliopewa wanadamu ambalo unapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu. Unapewa hilo jina wewe. Na ndio maana Yesu akwambia mtu niombee, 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 na wewe ni Mkristo. Ni aibu pia. Unaombewaje wakati wewe una Mungu ndani? Mungu aliko ndani ya huyu anamwambia kuombe, yuko ndani yako. Na una kila siku niombee, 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 niombee. Hii maana yake nini? Mungu aliko ndani yangu sio mkubwa, aliko ndani yako ndio mkubwa. It's a problem. Ni tatizo. Hatuombeani kwenye issue za magonjwa, tunaombeana kwenye issue za kunoana, kukaribishana kwenye levels, kukaribishana kwenye viwango. Kwa nikikuombea na kuombea ili upande kwenye viwango fulani, na nakuombea kwenye maeneo ya ufahamu, maeneo ya akili yako iweze kuelewa mambo, ukue na wewe umjue Mungu kwa namna fulani. Anakutambulisha. Kwa sasa unajua sitaki kuumwa, sitaki kuumwa. Yaani hata kama unaumwa, unasikia mwili unauma. Of course ni mwili unauma, sio wewe. Usikiri hivi kwa kinywa chako. Bora hata ukikosa cha kusema sema hivi, mwili wangu, sema mwili wangu, sio wewe. Mwili wangu hauko okay. Mwili hauko okay, ila sio mimi. Mimi niko okay. Siku moja mimi na miaka mingi sijaumwa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nilifanya agano na Mungu zamani ni kuhusu kuumwa. So siku moja nikawa nimefanya kazi nyingi sana na nini na nini, mwaka huu tu nadhani, mwaka huu sio mwanzoni, sio mwaka jana. Kipindi cha mafuriko ilikuwa mwaka gani? Mwezi wa kwanza. Mafuriko yakaja, karibu vitu, maji yakaingia ndani. Nilikuwa na Lawrence hapa akapambana, baadaye nikarudi nikakuta hali ni mbaya, maji yameingia mpaka ndani. Sipendi kuwachusha watu na nini na nini. Ningeweza kupiga simu watu waje nifanye usafi. Nikafanya usafi usiku mzima na nilikuwa nimechoka kweli kweli. Asubuhi nikaenda chuo, nikafanya mtihani. Namaliza ghafla hivi, nataka nichukue begi niondoke, sikumbuki kilichotokea. Kumbe nimeanguka, nimezimia. Nachokumbuka nimesikia kishindo kikubwa darasani na nimetoka kufanya mtihani. Sasa nilipodondoka kule sisikii maumivu, sisikii chochote, lakini niko tu sehemu tulivu tu, sisikii chochote. Mara ghafla ndani ya sekunde kadhaa nikashtuka, naona watu wameshajaa pale, wananyosha mikono na kila kitu. Nikaamka. Nilipoamka pale nikachukua begi langu nikatoka nje. Mwalimu akasema mpelekeni hospitali na kila kitu. Nikasema no, naenda, naenda, naenda. Nikaenda mimi mwenyewe nikalazwa pale. Nikawa natetemeka na nini na nini. Nikawa naomba, nasema I won't die. Siwezi kufa hapa. Nikaomba, nikaomba usiku. Madaktari walionipima wakaniambia akili imefanya kazi sana, umeilisha vitu vingi na imechoka kweli kweli. Hata uwezo kusukuma damu kwenye baadhi ya sehemu imeshindwa. Pumzika kwanza hapa. Nikamwambia nataka kuondoka. Nikamwambia no, pumzika. Wakanipumzisha pale. So David akaja. David alipokuja pale akanikuta natetemeka mno. Natetemeka namna hizi. Natetemeka mno. Akanipiga injili pale pale. Akaniambia wewe unaumwaga. Just imagine mtu anakukuta kwenye hali kama hiyo anakuambia wewe unaumwaga wewe. Wewe unaumwaga wewe. Imagine namwambia wewe hujui tunachojisikia, naambia mimi sijui, mimi najua wewe humwagwi.
Alivyotoka pale nilipambana ile hali, nikasema no, siwezi kufa hapa. Kama tu mtu mwingine ambaye sio mimi anajua mimi siumwi, mimi nabaki na ugonjwa. So niliomba pale, I tell the truth, nilikuwa nimefungwa suma drip, nikatoa damu zikaanza kumwagika kwenye mashuka, nikasema no, siwezi kubaki hapa. Nimesweat jasho nani, jasho zimejaa kwenye shuka, zimejaa namna hii, napambana roho ya mauti. Kumbe shetani alikuwa anataka nimalize pale, amalize kazi ya Mungu. So maneno yakiingia, wewe unaumwagwa, nasimama usiku. Nikamtafuta mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Chris, nikamtafuta mara moja, nikaona watu wamejaa, wagonjwa, wamelala hawawezi. Anafika pale hata tumie nguvu nyingi. Nasema tu 1 2 3 4 5, simameni, ondokeni. Nikasema kama tu mtu wa kawaida ambaye anaambia watu wasimame na watu wanasimama na magonjwa yao, kiwango ambacho wamelala kwenye miaka. Yaani mimi nimeamka masaa machache yaliyopita ndio nibaki kwenye kitanda milele. No, nasimama, nikavaa earphone, nika kwa sababu kuna watu wengine, nikatafuta earphone zangu kwenye begi, nikaweka sauti kubwa, nyimbo ikawa inaniambia kuna uponyaji kwenye mwili wa Kristo, ukiamini damu yake unapona. Ghafla nikasikia kama kuna kausingizi fulani. Baada ya kulala nasimama namna hii, najikuta niko fresh. Imagine uko hospitalini, daktari anakuambia niombee, yaani anakutibu alafu anakuambia niombee. Just imagine that. David anashuhudia injili, anambia jamaa wiki moja iliyopita alikuwa anashuhudia kwamba ipo siku nitakufa, nitaondoka, mtakumbuka maneno. Je, mkifa mnaenda wapi? Huyu jamaa pengine anaondoka hivi. David anaonyesha video zangu. Daktari anakuja anakuambia, Prophet, umeweza kumwamini Mungu ukiwa bado kijana, nami niombee nimjue Mungu. Nikasema baba, kama daktari mwenyewe haoni mimi nikifa, nakubalije mimi kufa? Nikasema sifi. Nikasimama. Kesho yake nikaja, nikapiga magoti, nikamshukuru Mungu hapa. Haleluya. Nilimjua Mungu kwenye lea. Lea nyingine ambayo inakufanya uwe na kiburi ni matumizi ya damu ya Yesu, matumizi ya jina la Yesu. Imagine ukisema tu katika jina la Yesu, shetani mwenyewe anaogopa. Kumbuka ukisema katika jina la Yesu, hujamgusa bado Yesu. Umetaja jina pekee, hujamgusa Yesu bado, ni jina pekee. Jina tu anatetemeka mtu. Kwani sasa hivi tukiwa hapo ukisikia RPC anakuja, umemwona? Hujamuona, lakini utaanza kuweka mazingira sawa. Jamani, rais anakuja, kabla hujamuona mazingira unaweka sawa. Ni jina tu, rais anakuja. Akija je? So kwenye lea hii ya neema ndio Mungu anakutambulishia haki zako. Unajua umaskini sio sehemu yako, unajua magonjwa sio sehemu yako, unajua kubaki chini sio sehemu yako, unajua kuonewa na shetani sio sehemu yako. Akili yako inaanza kuamshwa usingizini kwamba ulichokipokea sio cha kawaida. Na ndio maana nataka Wakristo ambao wana uwezo wa kuleta majibu kwenye hali zao. Unaingia kwenye nyumba yako pale, watoto wako wanaumwa, usihangaike Panadol ziko wapi, wanyime, wafundishe wanao, waambie kwetu sisi huku kwenye ufalme tunaoishi Panadol sio solution, Panadol sio solution, tunayo solution. Baba, katika jina la Yesu, wanangu kuanzia sasa damu yako inawatakasa, wanakuwa wazima katika jina la Yesu. Unaambia nyanyukeni, wananyanyuka, wanasema mama tumepona. Ni maisha ya kawaida kabisa, maisha ya kawaida kabisa kwa Mkristo. Jana alikuwa anafanya huduma moja mtandaoni, anasema na kipando cha miaka 7, mwingine si tumbo lina uvimbe. Nikachukua tu karatasi, watu wanaona mtandaoni na mke wangu akiwepo. Nikaandika karatasi, nimepona sasa, nikaonyesha kwenye screen. Nikamwambia mnaona nini hapa? Andikeni mnachokiona. Watu wakaandika nimepona sasa. Baada ya dakika 5 nikamwambia kila mtu aniambie anachojisikia. Imagine dakika 5 tu, mtu ameteseka kwa miaka. Yaani huko kitandani ameteseka kwa miaka, lakini amesoma tu neno nimepona sasa. Anasema prophet, huwezi amini, kipando kimeniachia. Sisikii tena ile hali. Naweza nikasimama, naweza nikatembea. Karatasi tu ambayo haijapigwa chochote, nimeandika tu neno nimepona sasa. Niandikie mnachokiona hapo. Mtu akaandika nimepona sasa. Uponyaji umeingia ndani yake. Don't think hicho kitu cha kawaida. Sio cha kawaida, ni hilo jina la Yesu ambalo umelibeba. Umelibeba. Amen. Warumi 8:17. Kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Imagine unaitwa mrithi. Unaitwa mrithi. Hivi mkisoma Biblia mnaelewa watu wa Mungu. Just imagine unapewa taarifa ambayo ulikuwa huijui. Tayari kwenye level ya neema. Aliyekuja kufundisha neema unajua ni nani? Ni Mtume Paulo. Aliyefunua neema ni Yesu. Aliyefundisha neema kwetu ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anakuambia hivi, neema ikikujia unakuwa ni mrithi. Manake yeyote aliyerithi Yesu kama mwana kwa Baba amekupa na wewe nawe unayarithi. Kwa kama Mungu haumwi na mimi, kama Mungu hapaniki na mimi. Na hii ndio maana wanaomjua Mungu kwenye viwango vikubwa walikuwa na uwezo wa kufanya mavitu makubwa ambayo dunia haijawahi kuyasikia. Haleluya. Lea nyingine sasa ambayo unaenda kuwa kwenye viwango ni lea ya imani. The layer of faith. Mungu anajifunua kwako kama Mungu afanyaye kwa wewe kumwamini. Mungu afanyaye kwa wewe kumwamini. Kwa hiyo hapa amekupa jina la Yesu ulitumie, lakini anakutambulisha sasa kwenye layer ya imani. Sehemu ambapo sasa anajitambulisha kwako kama Mungu ambaye akiiona imani yako ana react.
Akiona imani yako anafanya. Anajitambulisha hapa kama Mungu ambaye anafanya mara baada ya kuona imani yako. So kwenye level hii ya imani ndio level ambayo Wakristo wengi wanayo na wanaishi hapo. Level gani? Level ambayo Mungu anasema ukiwa na imani nitafanya. So anajitambulisha kwako kama Mungu anayejibu kwa kuiona imani. Woo! Mungu anayefanya vitu kwa kuiona imani yako. So unaiona imani yako anafanya. Ukipiga magoti, Baba katika jina la Yesu, nimekuamini kwenye hali hii. Jina la Yesu amekupa uhuru wa kulitumia. It's okay. Lakini hili jina la Yesu, Yesu umemuona? Hujamuona. Nini ambacho nakitambulisha kwako kingine? Kwamba sasa nataka nione imani ili nifanye. Kumbuka kwenye grace, kwenye neema, anadai nini? Uaminifu. Kwenye neema, akishakupa neema anakudai uaminifu. Umemwamini tayari. Sasa amekupa na jina la Yesu uitumie. Uwe na uwezo wa kuumba vitu vikatokea. Uwe na uwezo wa kuita vitu vije. Uwe na uwezo wa kusema Baba katika jina la Yesu, jambo litokee, jambo likatokea. Sasa anakudai sasa kitu kingine. Hapa anakudai kitu kinachoitwa imani. Sasa hawezi kukudai kitu kinachoitwa imani. Lazima kwanza aruhusu usikie habari zake. Ndio kipindi ambacho tunakuja kwako tunakuambia hivi, Mungu amekupa uhuru wewe wa kuomba chochote kwa kumwamini yeye na anafanya. Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Kunaambiwa huyu Yesu hajaishia tu kwenye kusamehe dhambi. Huyu Yesu hajaishia tu kwenye kufutia makosa. Huyu Yesu ameenda mbali zaidi, amekupa na uzima ambao hata kama ukiwa mgonjwa kiasi gani, anao uwezo wa kuondoa huo ugonjwa. Hata kama ukipita kwenye hali ngumu kiasi gani, huyu Yesu anao uwezo wa kuondoa huu ugumu ukawa mwepesi. So wewe ulikuwa unajua Yesu amekusamehe dhambi peke yake. Kwenye level hii ya imani unatambulishiwa kitu kingine, kwamba vile vitu ambavyo ni haki zako mbele za Mungu hauvipati tu ili mradi, unavipata kwa nini? Kwa imani. Ndio maana unasema Baba katika jina la Yesu, niko mbele zako Bwana, naomba jambo fulani, naomba jambo fulani, alafu unaamini kwamba imeshakuwa tayari. So unaomba, lakini Mungu unaamini umeshapokea. Na yeye amesema mnaposali, mnapoomba, aminini ya kwamba nimekwisha kusikia, na kabla hamjaomba nimesikia. So anajaribu kukuambia wewe kwamba unapokuja kuniomba huku sio jambo jipya kwangu, ni vitu ambavyo mimi nimekuruhusu uje uviombe. Haleluya. Haleluya. So kwenye lea ya imani hapa Mungu anajifunua kwa ukubwa sana mpaka wafahamu wako. Umeelewa hiyo point? Mungu hapa kwenye issue ya imani anajifunua sana mpaka wa kujifunua kwake ni nini? Ni ufahamu wako. Kwa nini huyu anaombea kansa inapona, huyu anaombea kansa haiponi? Tofauti ni nini? Sio imani. Wote mnaamini. Niliwafundisha juzi hapa mambo ya imani na matendo. Si mnakumbuka? Sasa huyu anaombea kansa inapona, huyu anaombea kansa haiponi. Tofauti sio naamini naamini. No. Tofauti sio nafanya nini baada ya kuamini nafanya nini. Hapa kinachoongezeka baada ya Mungu kujitambulisha kwako kama Mungu nijibie ni unapo imani, anataka aone ufahamu wako, unajua nini kuhusiana na yeye kwenye hilo eneo. Ndio nakuita Mungu kwenye kansa, lakini ufahamu wangu unajua uwezo wako kwenye kansa. Ufahamu wangu nafahamu namna ambavyo una uwezo wa kudili na kansa. Kwa akiona imani yako haina uwezo wa kuamini kwamba kansa inaondoka, unaombea kansa lakini una mashaka, unaombea kansa lakini una wasiwasi, unaombea kansa lakini unasema hivi atapona kweli? Hafanyi. Sio kwamba hafanyi, hawezi. Hafanyi kwa sababu ufahamu wako kuhusu Mungu kwenye eneo unalomuitia ni mdogo, haujatosha yeye kuachilia majibu. Na ndio maana tunaomba Wakristo, Baba naomba ufanye, Baba naomba utende. Hawezi kutenda. Unajua shida ni nini? Sio imani. Kwa sababu mbona unaamini na unaenda kuomba, kwa nini hafanyi? Ufahamu wako uko limited. Una ujasiri wa kwenda tu kuomba. Tukikwambia Baba chukua karatasi nyeupe hii hapa, tuandikie unachofahamu wewe kuhusu Mungu kwenye eneo hilo unalomuita, huna. Mungu hafanyi. Mungu hatafanya jambo lolote linalozidi ufahamu wangu kwenye eneo hilo. Mungu hafanyi. Mungu hatafanya jambo lolote linalozidi ufahamu wako kwenye eneo hilo. Hafanyi. Hafanyi Mungu. Na ndio maana jamani, umeokoka sawa, umeishi maisha matakatifu sawa, umeishi utakatifu sawa, huna dhambi sawa, lakini kwenye ufahamu wako unajua nini kuhusu Mungu? So ni pale tu ambapo unajua kuhusu Mungu ndipo ambapo mambo yanabadilika. Kama hujui Mungu ana uwezo gani kwenye ile eneo, hata kama ukimuita kiasi gani hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anafanya baada tu ya kuona ufahamu wako kwenye eneo hilo uko kiwango gani. Okay, naomba niulize swali. Hii nini watu wa Mungu? Si ni drums hii? Hamaifahamu? Hamnaiona? Si mnaiona hapa, mnaifahamu vizuri. Kwani ukiona utajua kama ni drums, unajua? Kupiga hapa inahitaji kufahamu. Haihitaji kufahamu, inahitaji kufanyaje? Kuwa na skills, kujua. Yaani hapo unajua namna ya kuipiga. Kuna kufahamu tu kwamba hii ni drums, unafahamu. Lakini unajua kupiga drums?
Hiyo sijui, maanake kwenye ufahamu wangu hamna kitu kinachoweza kufanya hicho kitu. So kwa Mungu huku ana uwezo ndio wa kufanya kila kitu. Trust me, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna. Jamaa mmoja anaitwa Yoshua. Yoshua anaamka tu asubuhi, kuna mavita yanaendelea. Jamaa anasema, anatazama jua, anasema simama hapo. Jamaa anaambia jua, jua linasimama. Mwanadamu wa kawaida, we mwezi simama, mwezi unasimama. Kauli ya mtu huyu mmoja. Huyu jamaa si kwamba ameongea na Mungu akaambiwa. Jamaa aliona hii nipigane hii vita nimalize, hii vita isilale, inabidi muda usimame. Muda unasimamaje? Naenda kuongea na Mungu. Najua uwezo wake hauzuiliki. Najua mipaka yangu kwake ndio kizuizi. So mimi namuamini kwenye kiwango ambacho haijawahi kutokea duniani mtu yoyote akazuia siku zisiende. Imagine mwanaume mmoja ameshikilia jua. Nyie mnasubiri giza lifiki, giza halifiki. A man has stopped the sun from moving. Mwanaume amezuia jua lisimame, na ni mwanaume kama wewe, mtu tu ambaye alikuwa chini ya Musa. Hii kwambie nini? Kuna kitu jamaa anakijua kuhusu Mungu, si hatukijui. So mara zote tunapokwama kwenye mavitu yetu, hii kwambie kuna kitu hatukijui kuhusu Mungu. Ufahamu wetu ni mdogo, ni finyu, ni mdogo. Tunamjua Mungu majina tu kwamba ni Mungu, lakini tukiambiwa muelezee hatuwezi. Mwingine Mungu alikuwa ananifundisha kitu kimoja, akaniambia watu wanamwabudu Mungu asiyemjua. Imagine tunaabudu Mungu tusiyemjua. Watu wanamwabudu Mungu asiyemjua. Imagine tunakusanyika makanisani namna hii, tunamwabudu Mungu lakini hatumjui. Yesu anatoka kwa mwanamke mmoja anamwambia hivi, mnamwabudu Mungu msiyemjua, saa yaja nayo ndio hii. Watu wamwabudu Mungu, watu wamwabudu Mungu halisi. Imagine kwa kuna Mungu halisi ambaye tunamwabudu na kuna Mungu ambaye ni jina ambaye tunakuwa tukimwabudu. Unataka kujua, mwite Mkristo. Mwambie umekuja umeenda kanisani leo, ndio. Lengo lako litakuwa ni nini? Hana. Na hii ndio sababu sasa tunao uwezo wa kwenda shuleni. Darasa la kwanza hatujui kusoma, chekechea hatujui kusoma. Baada ya kumaliza la saba tuna uwezo wa kusoma, tuna uwezo wa kuandika. Shuleni miaka 7 tunajua na hesabu. Kanisani tunao miaka 10 kanisani. Kemea pepo, huwezi. Hivi unaelewa vizuri kweli? Umeenda shuleni hujui A, hujui B, hujui C, hujui kaka. Lakini baada ya darasa la 7 unajua hesabu, unajua kuandika, unajua kujieleza, kila kitu unajua. Darasa la 7 miaka mingapi? 7. Njoo kwenye wokovu na miaka mingapi? Zaidi ya 7. Kemea pepo huwezi. Mwelezee Mungu wako huwezi. Au unataka utembee na viwango? No. No, kuna namna tu. Inabidi kizazi kibadilike. Tunahitaji watu ambao wanakuwa na uwezo ambao wa kuingia sehemu ambapo akili ya shuleni imegoma, hakuna uwezekano wa kuingia. Unasema now I change to another realm. Nabadilika kwenda kwenye dimension nyingine, alafu na step in kwenye eneo. Wanakutazama wanasema umefikaje hapa? Unaambia because I am that I am. He is in me. Yuko ambaye yuko ndani yangu, ndio maana niko hapa. Hakuna mtu atakudharau kwa sababu kumbeba Mungu. That's why mimi nikitembea sehemu natembea kama mwana wa mfalme. Kwani nilichokibeba ni cha thamani, hakiwezi kulinganishwa na chochote. Sio kiburi, ni kujua. Hey, wewe ni jinsia gani mzee? Wewe ni jinsia gani? Wa kiume. Kwani ukisema mimi ni mwanaume umeringa? Huyu yuko slow. Nauliza, ukisema mimi ni mwanaume umeringa? Ukisema mimi ni mwanaume umeringa? Hujaringa, umeongea uhalisia. Kwa hiyo ukisema mimi ni mwanamke hujaringa. So nikisema hivi mimi ni mtoto wa mfalme sijaringa, ni uhalisia. He is in me. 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 Siwezi kuumwa, yuko ndani yangu. Hallelujah. Kwenye level ya imani, Mungu anakukaribisha kwenye adventures. Mungu anakukaribisha kwenye madude. Una uwezo wa kucreate mavitu. Huyu jamaa aliyesimamisha dunia, aliyesimamisha jua. Jamaa alijua kitu kimoja, mipaka ya utendaji wa Mungu ni mwisho wa ufahamu wangu. So ili Mungu atende zaidi, na bomoa ufahamu wangu, na muamini kwenye viwango vikubwa. Jamaa akamwamini Mungu kwenye viwango vikubwa, mavitu yakatendeka. Wewe sasa imani yako ni fupi. Na muamini Mungu, lakini ikifika jioni huna hela ya kula, na muamini Mungu nitakula. Ikifika saa moja moja hivi hujapata hela, akili inaenda kumwamini Mungu wala. Jamani, jirani kabla hajafunga nimtokee jirani hapa. Tayari hiyo sio imani. Some of us, sisi watu wengine tunamwamini Mungu mpaka hatua ya mwisho. Unaambia Mungu, naibeba hii aibu ili nijifunze kesho niwe mkuu. One time nikaenda sehemu kuombea mgonjwa, niko Arusha, nimeombea mavitu makubwa yametendeka. Nakuja Moshi, nakutana na jamaa mmoja hajatoka ndani miaka 14, jamaa anaitwa Edi, mpaka leo simsahau, anaitwa Edi. Jamaa alikuwa anauza banda la chips ya mchina mmoja, akamuibia mchina, mchina akampiga uchawi. Jamaa yuko ndani. Jamaa ana roho ya utambuzi. Akaja mtumishi huko chini, anasema kuna mchungaji anakuja kuniombea, hujafika bado. Imagine wewe nabii huisikii sauti ya Mungu kama maroho. Jamaa yuko ndani anasema naona mmemletea mchungaji aniombee.
Jamaa anajisaidia huko ndani kwa sababu na miaka hatoki ndani, anajisaidia, anachukua anarusha dirishani huko nje. Mkichoka kumpelekea chakula anakula vilivyoko hapo. Just imagine that spirit. Nafika pale napokelewa kama mtu ambaye ndo ameleta majibu kwenye kile kijiji. A young man. Kipindi alikuwa anaitwa Albino, alikuwa mweupe sana. Nimefika pale kijiji kimoja kinaitwa Olele, Moshi Olele. Napokelewa kama mfalme, jamaa ameleta majibu. Moyo wangu unatremba, unatemeka, nasubiriwa kwa kiwango namna hii. Imagine unatembea namna hii, watu wamesimama huku na huku, unapita kwa mguu namna hii, kwamba uende ukafufue mtu ambaye amekaa miaka 10 na ngapi, 14 huko ndani. Sina neno la Mungu la kutosha, sina maarifa ya kutosha, lakini kitu kimoja nakiamini. Moshi mbona nimeombea watu wamefunguliwa. Kuna binti mmoja alikuwa kichani, nimemwombea Arusha amefunguliwa. Kuna mama mwingine alikuwa na miaka 3, mpaka vitu viko Facebook hata leo. Miguu alikuwa hatembei. Mbona ametembea? Huyu huko yupoje? Nilikuwa sijamuona. Na imani najichochea imani mimi mwenyewe kwamba today is that day ya kutesa neno la Mungu, kuitabiria mifupa mikavu ipate uhai. Jamaa si akili imekamatwa, mwili si anao, miguu si anayo, si akili tu. Naombea ufahamu, narudi, jamaa anakuwa mzima. Nilipofika nilivyomuona namna hii, imani yangu ikapigwa. Jamaa kufika namna akasema, mchungaji umekuja kuniombea. Sasa jamaa amejuaje? Watu wanashangaa vigelegele, wa mama wananitia moyo na vigelegele vya kutosha. Nikasema mfungulieni. Mfungulieni nje. Wakasema mtumishi ana miaka hatoki nje. Nikasema nimekuja, mfungulieni. Moyoni na mashaka na wasiwasi moyoni, lakini nasemaje? Ili angalau historia iandikwe kwamba hakupona, lakini angalau nabii alivyokuja alitoka nje, wakamtoa nje hadi. Nikasimama katikati ya wale watu, nikamwambia sijaja na kitu kipya, sijaja na mbinu mpya yoyote, sijaja na kipindi hicho Nigeria inavuma kwa uchawi na watumishi kutumia nguvu za Nigeria, ndio kipindi cha TB Joshua na wika balaa. Hii inazungumzia 2015, wewe sijui ulikuwa wapi kipindi hicho? 2014 mwishoni mwishoni hivi nakumbuka nimemaliza chuo 2014, na nikasema sijaja na nguvu yoyote kutoka Nigeria. Watu wako pale wanashangilia, tuone maajabu. Jamaa ameshikilia mlango namna hii, tunamfungulia. Nikasema naombeni maji. Maji yakaja. Baba, katika jina la Yesu, sina nguvu nyingine yoyote ya kutumia zaidi ya jina lako. Sijui kingine chochote zaidi ya uwezo wako. Baba, naongea kwa sauti ili wasikie. Ukiniaibisha kwenye hali hii, umenivurugia safari yangu ya mbeleni. Yawezekana ndio level nilionayo sijafikia bado kufanya haya, lakini jina lako halipimiwi. Mimi nakuamini wewe zaidi kuliko nguvu ulionayo. Nakuamini wewe zaidi kuliko imani nilionayo. Nikamwambia yale maji. Baada ya jamaa alivyotoka nje, nikamwambia anaitwa nani? Akasema anaitwa Edi. Nikamwambia Edi, angalia juu. Jamaa akaangalia juu. Nikamwambia Baba, umetumba kwa sura kwa mfano wako. Kama huyu jamaa ndivyo ulivyomuumba na ndivyo ulivyofanana, abaki hivi hivi. Nikamwagia maji. Nikataka nikakaa pembeni. Hayo maneno alikuwa anaongea kwa uchungu wa hali ya juu. Wewe umetumba kwa sura na kwa mfano wako. Huyu jamaa amekutazama wewe uko juu. Iangalie hii sura na jinsi alivyo. Ndivyo ulivyo wewe. Kama ndivyo alivyo, kama ndivyo ulivyo, abaki hivi hivi. Kama sivyo ulivyo, ponya huyu mtu. Nikamwagia maji nikaenda nikakaa pembeni. Moyo wangu unatetemeka. Nini kinatokea baada ya hapa? Jamaa akatulia. Baada ya muda, jamaa akatulia. Baada ya muda, hapa akasimamisha macho. Jamaa ana manywele, utamnyoaje? Ana manywele, ana mavitu mengi, yani mavitu yamegandana gandana, sio vyakula kila yale hayaishi na baganda kwa sababu sisi hawafanyi usafi. Makucha yako huku. Jamaa akasema, kauli yake ya kwanza akasema, naombeni mninyoe ndevu. Wamama walipiga yani ilikuwa ni yowe. So yani sio shangilizi ile, Mungu amefanya. No. Yeah, vitu vinapigwa. By that time kijana mimi simjui Mungu kwa ukubwa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Joakim aliniambia, Dennis, ukijibeba nguvu ya Yesu, ingia sehemu yoyote, fanya miujiza. Jamaa anapiga kimeza anaimba mtakatifu, hey, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Jamaa ananiambia, Dennis, hatujaokoka ili tuwe watu wa kawaida. Tumeokoka tuushushe ufalme wa Mungu duniani. Tukitembea duniani julikane tunatembea, tukiongea Mungu ameongea. So nikikumbuka maneno ya jamaa yangu inanitia moyo. Nasema hata kama asipopona leo leo, at least dunia ione. Nikasema Edi, simama, tunatembea. Watu wakasema anatembea. Nikamwambia si watu wamejipanga kule chini huku na huku. Wakati nakuja si waliniona, wamuone akitembea. Edi ametembea mbele, wa mama wanatandisha kanga anapita. Nikasema huu utukufu mwingine sasa nitaubeba. Nikasema Baba, naomba utukufu wako uchukue. Nikasema jamani, hizi kanga za chini sasa. Lakini kwa nishaanza kutembea kwenye kanga, kuna kahali fulani kwa ujasiri na kujia kwamba si mimi niliyefanya, ni Bwana. Lakini nani kamleta Bwana hapa? Si ni mimi. Acha niende kwenye kanga kidogo. Unakumbuka utukufu wa Bwana. Unasema hapana, kanga zenu ondoeni. Bwana chukua utukufu wako. Haleluya. Haleluya. Hii ni rehema ya nini? Ya imani. Kiwango ambacho namjua Mungu pasi na mipaka.
Shida yetu ni nini? Tumemwekea Mungu mipaka. Unamwamini Mungu lakini kuna mipaka fulani umeweka. Ukiambiwa Mungu ana uwezo wa kuotesha mguu ukaota, unasema na haiwezekani. Hiyo ndio imani yako ilipoishia, ndio ufahamu wako ilipoishia. Lakini kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuamini kwamba mtu anaweza akaota mguu, amelala akiwa na mguu asubuhi akiwa na mguu. Unaona hata sasa hivi akili yako inakataa, ni kwa sababu umeweka mipaka. Lakini Mungu hana mipaka. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Aina ya Mungu tuliye naye sio broiler. Aina ya Mungu tuliye naye ni Mungu hybrid. Mungu ambaye hakui, Mungu ambaye hapungui, utukufu wake uko pale pale, hauongezeki haupungui, kwa sababu ukiongezeka maana kuna level nyingine kuliko yeye. So yeye ni yeye, kabla ya yeye hakuna kingine. So ametosheleza namna hiyo. Na ndio maana anaitwa mzee wa siku. He existed before time. Alikuwepo kabla ya muda kuwepo. So yeye ndiye ameumba muda, kabla ya muda alikuwepo. So unampimaje huyu Mungu? Imagine yeye sio Mungu aliyepo, ni Mungu ambaye ni chanzo cha vilivyopo. So yupo kabla chochote kuwepo. Unampimiaje huyu Mungu? Haleluya. Imagine mimi naongea mbele yako, lakini ni maji maji ambayo yaliyowekwa kutoka mwanamke nimetokea mimi namna hii. Huyu Mungu unampima kweli huyu? Unampima Mungu kwenye kiwango gani? Just imagine wewe anayeongea mbele yako ni maji maji tu ya mwanaume ametoka kwenye viuno vyake pap yakiingia kwa mwanamke. Miezi 9 kitu hiki hapa. Amelewa, ametunzwa, huyu hapa anaongea hapa. Alafu nampimia huyu Mungu. Wewe panua ufahamu wako kuhusu Mungu. Amen. Panua ufahamu wako kuhusu Mungu. Sasa kwenye hii level ya imani, kwenye hii layer ya imani, ndio Wakristo wengi wanakokaa humo. Wengi wamekaa humo. Kwa sababu gani? Hawataki kuishi maisha matakatifu, hawataki kufanya mapenzi ya Mungu, ila wanamwamini Mungu atafanya vitu vyao. Ndio maana mara zote Mungu naomba ufanye, Mungu naomba ufanye. Unaishi maisha matakatifu? Hapana. Mungu naomba ufanye, Mungu naomba ufanye. Na ndio maana Wakristo wengi ambao wanalalamika kila siku, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, haya ni majira yangu kuinuliwa. Ni majira yako kuinuliwa, mbona maisha yako hayajabadilika? So they are shouting, this is my time, this is my season. Lakini maisha yako ukiangalia bado na uchafu ndani yake. Inakuwaje season yako? Inakuwaje mwaka wako? Haiwezi kuwa mwaka wako. Hallelujah. Hallelujah. Mipaka yako kwa Mungu ndio mwisho wa utendaji wa Mungu kwako. Kwako tu. Mipaka uliyomwekea ndio mwisho kwako, hawezi kufanya zaidi ya hapo. There is a city. Kuna mji unaitwa mji wa Yerusalemu. Huo mji ndiko watakatifu waliko wanakokusanyika. Huko ndiko ambapo tunaishi sisi. Yaani wewe kama unaishi hapa Azimio, asema ni mtu wa ajabu sana. Kama unaishi Morogoro, ni mtu wa ajabu sana. Kuna wanaume hawaishi Azimio, ila miili yao ipo wapi? Ipo Azimio, ila wao hawaishi Azimio. So watu wanaishi kwenye mji unaitwa The Zion, the city of Jerusalem, the city of Zion. Huko ndiko ambako wanaume wanakaa. Na Mungu anatafuta watu ambao wana uwezo wa kukaa sehemu mbili kwa mara moja bila visa. Yaani anaweza kukaa duniani hapa akafanya vitu, afu baadaye akapotea, akaenda kwenye Mungu mwingine. Hawa watu ndio kina Henok. Kwa hiyo lea hii ni lea gani nimekwambia? Lea ya imani. Hapa ndio unapaswa kusafiri na Mungu sasa. Unaombea ugonjwa, ugonjwa unapona. Unaombea mtu, mtu anapata anachokitaka. Mtu ana shida na tatizo fulani, unamwombea anapokea. Kwenye lea gani? Lea ya imani. Kabla ya imani nini umepewa? Umepewa lea gani? Lea ya neema. Hii lea ya neema kazi yake ni nini? Ni kukuambia haki zako namba moja. Na kukuambia haki zako namba moja. Namba mbili, kukupa uhalali wa kutumia jina la Yesu ili upate matokeo. So umeshapokea tayari, umeweka kwenye lea ya imani. Hapa ndiko ambako sasa unaanza kusafiri na Mungu. Ndio maana tunasema hivi, nilikuwa sijiwezi, nilipomwomba Mungu, Mungu akafanya. Kumbe Mungu amejifunua kwako kwenye lea ya una imani nijifunue, ndio akajifunua. Una imani nijifunue, ndio akajifunua. Baba, nakuamini kwenye level hii, sawa. Imani yako inatosha, ndio anajifunua. Zaidi ya hapo hajifunui. Daudi, umeshuhudia kwenye madhabahu hii, manifest wapi pale? Mtu alikuja hapa ameparalyze siku moja hapa, alikuja hapa. Ndani ya muda mfupi akapona hapa hapa bila hata muda, tukaruka naye hapa wote. Unadhani Mungu ambaye tunafanya vitu, unadhani Mungu afurahi tukifanya? Anafurahia. Lakini kwa nini hatufanyi? Kwa sababu tuna vitu tunakosa. Tunataka Mungu ajifunue kwenye lea moja tu, alafu nyingine hatujajifunza. Hii lea ya neema inakudai nini? Uaminifu. Mungu amekuamini ni mtumishi wake. Are you trusted? Na hapa ndipo ambapo watumishi wengi wamepigwa na shetani. Kwa nini? Mungu amewaamini, amewapa neema ya utumishi, lakini wakidai uaminifu hawana. Ndio wana anaanza kukuambia, kuniona mimi 200,000. Uaminifu hakuna. Yesu ambaye na Injili anasemaje? Mmepewa bure, toeni bure. Unaweka vigezo. Kwa nini? Kama unataka mtu akusupport huduma, mwambie, ndugu, nitakuhudumia lakini ndio utaratibu nimeuweka. Sio lazima. Ila sitaki nikuhudumie, ndio utaratibu wangu ni huu hapa. Ili nikuhudumie, angalau support, nunua viti. Sio ile unione, nunua viti. Ni kawaida, ni kazi ya Mungu. Lakini angalia, Tumetumia neno la Mungu, tumejitajirisha nalo, tukiamini kwamba eti tunaenda mbinguni. We don't go anywhere. Hatuendi mbinguni. Kwa sababu Yesu alitesekea injili, hajawahi kuendesha hama. Afu kwa sababu ya injili tu, sio kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya injili kuwatapeli watu, umejipatia hama, umejipatia magari mazuri. Afu unategemea utaenda kwenye mji wa Yerusalemu? No. Ule mji unaingia watu ambao wametesekea injili. Watu ambao wamefanya mavitu magumu kwenye dunia. Yaani wewe umetumia Biblia kujipatia mali, unaendesha magari mazuri kwa utapeli, umeibia watu wa Mungu. Alafu unajitia moyo kwamba utaenda kwenye ule mji. Huwezi kwenda kwenye ule mji. Huwezi. Na ndio maana Yesu amesema hivi, mtakuja mtasema hivi, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu tunaambia ondokeni kwangu, sio siwajui hapa, sikuwajua tokea kule, sikuwajua. Je, kufanikiwa kwa Mungu ni vibaya? Sio vibaya, lakini fanikiwa katika haki. Ukiona umefanikiwa kuna watu wamelalamika, wameumia, sio hiyo sio mafanikio. Imagine niko hapa, unajua kabisa kwamba watoto wangu ninyi hapa nimewachuna vya kutosha mimi kuvaa masuti, kununua magari mazuri, nimewachuna nyinyi mko vile vile miaka na miaka rudi. Ninachodanganya tu, Mungu atakutendea, Mungu atakuinua, Mungu atafanya, huu ni mwaka wako. Toa sadaka ya kuinuliwa. Unapanda, navaa masuti, nanunua magari makali, nakuja hapa. Alafu nasubiri one day niingie kwenye ule mji wa mbinguni. Never. Ule mji hawaingii watu wajanja. Ule mji wanaingia watu wasafi, sio wajanja. Hallelujah. Hallelujah. So kwenye lea ya imani unaanza kusafiri na Mungu. Unaanza sasa kwenye lea ya imani hapa nako unisikilize. Hapa ndiko ambako sasa unaanza kuinteract na viumbe vya rohoni kwenye lea ya imani. So ukiona huoni malaika, shida sio malaika, shida ni kiwango chako cha imani hakijawa na uwezo wa kuwavuta wakaja. Do you know hapa tulipo malaika amekaa hapa. Wapo? Unaelewa kitu eh? Tunao malaika. Mimi mwenyewe na malaika wangu ambaye nafanya naye kazi, naye nikitoka nje nikisahau kitu ananiambia kama kinahusu mambo ya kufanya, yani inakuja kufanya. Ananiambia umesahau kitu, narudi nachukua. Na malaika wangu hata hivi ninavyotembea hapa yupo. Wewe humuoni kwa sababu gani? Kuna kiwango chako cha imani hakijafikia. Na pia na wewe una malaika Mungu aliyekupa. Na ndio maana unaweza kutaka kufanya jambo baya. Hapo ukasikia kitu ukamwambia no, acha, usifanye. Lakini humuoni. Kwa nini humuoni? Kwa sababu imani yako ni ndogo. So kwenye lea ya imani ndiko ambako sasa Mungu anapotukaribisha kwenye ulimwengu wa kuona viumbe halisi vya rohoni. Mtu anaona, kwa mfano mimi nakwambia nimechelewa kuja hapa kwa sababu nilikuwa na malaika wananifundisha baadhi ya vitu, kuna maujumbe wananipa. Roho wa Mungu yuko hapa, malaika wako hapo. Na nafaa kuomba, jamani naombeni wahi, naombeni. Na narefusha ratiba kwenu kwenye hamjui ili mpate muda umalize nije. Naandika haraka haraka ili nimalize, lakini bado. Nikamwambia jamani naombeni tafadhali. Why? My faith ni kubwa. My faith ni kubwa. Siku moja kuna shuhuda ambazo nimeweza mkafanya hata uchunguzi mkazijua. Siku moja tuko mimi Lawrence ya Ima na Amani nyumbani kwangu magorofani, kwa nimepanga nyumba kubwa pale. Ghafla wallet ikapotea. Tukatafuta wallet kweli kweli, sisi tunaenda couch tukaisahau, sisi tulikuwa tunaenda kuosha gari. Sasa tuliacha huko, ikapotea. Natafuta wallet sioni. Kitu kinafanya ninaumia zaidi, leseni iko pale, sio hata hela. Tafuta wallet sioni. Nikamwambia Ima, Lawrence na Amani, njoni hapa, wakaja. Haya, kwenye vyumba vyenu hamna, kwangu hamna. Tunaomba hapa, tunaondoka. Afu tukirudi malaika awe amesharudisha. Sawa sawa. Jamani, mna namba za Amani, mpigeni mmuulize hivi vitu. Haya, tukaomba, tukafunga milango, tukatoka wote kwa pamoja. Tukaenda kwa Pastor Edmund kumsalimia, tukiwa wanne. Tumerudi tunafungua mlango tukiwa wote, hamna alitangulia. Wote kwa pamoja. Tunafungua mlango wa kwanza wa grili, tunafungua wa mbao kwenye kocha ambao nilikuwa nimekaa, wallet ile pale kama ilivyo na dokumenti zake zote kama zilivyo, haijaguswa. Alafu ukiambia malaika wapo, unaona kama ni utani. Niambieni, tulikuwa wanne, tumeondoka wote, tumerudi wote. Nani aliweka wallet pale? Nani ameweka wallet pale? Huyo ameshuhudia siku moja tuko hapa. Fungua gari imepotea. Nimefundisha hapa somo la nini? La antena. Huyo ameshuhudia. Nimefundisha somo la antena hapa. Fungua gari imepotea. Sijui imepotea chuoni, sijui imepotea wapi. Tafuta kila sehemu sioni. Fundi amekuja kurekebisha gari. Imebidi aondoke kwa sababu funguo hakuna. Nikaingia ofisini. Nikasema baba, nimefundisha kuhusu antena. Antena zangu zilocate, funguo zilipo wapi? Antena zangu wapi? Baadaye akaniambiaje? Baba, itaonekana tu, usiogope. Nikamwambia hamna shida. Yuko pale. Mimi nikaingia ofisini. Nikasema baba, katika jina la Yesu, malaika ambao nafanya nao kazi wao wana uwezo wa kuona mimi nisichokiona. Waende kama ni chuoni nilikopoteza funguo, popote ambapo nilipoteza funguo wakazichukua wazilete, na nisione hivi kwa macho yangu kiuhalisia. Niko ofisini nasikia simu inaniambia toka hapa nenda shamba. Niko hapa ofisini, toka hapa nenda shamba. Natoka nenda kulia, nenda kulia, inama na inama, nafanya hivi, naona funguo kama zilivyo pale pale. Nikamwita nikamwambia baba mtumishi, antena. Akamaliza za rohoni, akasogea akapiga na hatua, akaangalia, he, ziko hapo. Jiulize, nimekuwa hapo natafuta kila sehemu sioni. After only prayer, after prayer, funguo ziko hapo. Alafu niambie malaika hawapo. Nani ameacha zile funguo pale? Wiki tunatafuta mpaka fundi amekuja ameondoka, lakini baada ya kuja tu ofisini hapa kuomba funguo, nafaa kuambiwa nenda shambani, naenda, ingia kulia, naingia, angalia chini, naangalia hizi funguo hizi hapa. Sasa jiulize huko shambani zimefuata nini?
Ni vitu ambavyo tunaona kwa macho ya kawaida every day, lakini ukiambia malaika wapo, unasikia kama hawapo. We are making stories with angels every single day. Mkisikia naongea usiku peke yangu, sio kama ni peke yangu, naongea na watu. There are people that I interact with. Kuna vitu vya rohoni ambavyo naingia navyo. Kuna mambo yananitokea. Lugha ya kawaida ya kuzungumza sina, huwezi kunielewa. Kuanzia sasa jua hivi, sisi ni watu wa kutembea na malaika mara kwa mara. Haleluya. Level gani hii? Level ya imani. Kwa tunakwama kwenye imani wengi. Kwa sababu tunaishia kusema naamini, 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 naamini. Kizazi tulichoko ni kizazi ambacho ukiwaeleza mambo haya kwao ni kama hadithi, haviwezekani. Hali ya kuwa kuna wenzako ambao wanatoka kwenye mji mmoja waenda kwenye mji mwingine. Jamani, mchawi ana uwezo wa kupaa akaja akakuroga ukiwa umefunga milango yako umelala. Si mchawi huyo? Wewe unashindwaje mtu wa Mungu? Maana ni kwamba kuna level ya kukua, kuna level ya kufikia viwango. Tuanze kutembea kwenye viwango ambavyo dunia inashindwa kutuelewa. Lakini tuangalie sasa tulivyo Wakristo. Tunachotaka ni hela ya kula, tuzae na watoto, tufe tuende mbinguni. Unaenda mbinguni kivyepesi sana. Nenda mbinguni na mashuhuda. Imani ni kuwa na uhakika na jambo tarajiwalo. Unatarajia nini sasa wewe? Lakini kabla hujaomba imani, kuna kitu Mungu atakudai baada ya kukupa neema. Kitu gani? Uaminifu. Mungu atakuamini ili akifanya vitu kama hivyo utaenda kumzungumza. Kwenye layer ya imani, hapa ndiko ambapo tunaanza kupewa haki ya kurithi, ya kumiliki vitu vya kimungu. Kumbuka kwenye layer ya imani tuna interact na viumbe vya rohoni. Kwenye layer ya imani tuna haki ya kurithi vitu vya Mungu. Vitu vya Mungu. Mama mchungaji, ni wewe tu ambaye ukiambiwa Mungu anafanya vitu vikubwa, mpaka nione, mpaka uone. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwao. Sababu pekee kwa nini siombeombe watu ovyo? Nimempata Mungu kwa gharama, simtoki kwa watu wepesi, na mtoko watu ambao wanamthamini Mungu wangu. Yaani tu ni mlevi tu na maisha yako ya ujinga ujinga, unakuja prophet naomba niombee, nikuombee ili iweje? Upone alafu. Do you know Yesu ameshusha kiwango cha muujiza cha uponyaji kwenye level ya watoto wadogo. Amesema uponyaji ni mkate wa watoto. Yaani uponyaji mbona unahangaikia? Nenda nikamwambie nipone, nenda nikamwambie nipone. Yesu amesema hivi, uponyaji ni chakula cha watoto. Yesu anafuta na mama mmoja. Mwanangu anaumwa. Yesu anasemaje? Siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Maana yake ni nini? Uponyaji kwa Mungu ni sawa na chakula cha watoto. Maana yake mtoto hali chakula kigumu, mtoto hali ugali, mtoto anakula chakula chepesi. Maana yake Yesu alikuwa anajaribu kusema hivi, muujiza ni kitu chepesi sana, lakini kwa ajili ya watoto wa Mungu. Wewe sio mtoto wa Mungu, unataka muujiza wa nini? Unataka uponyaji wa nini? Yaani tutoke tu huko mtaani na uzinzi wako, uongo wako, ulevi wako, uje kwa nabii. Nabii naomba uniombee. Elisha alijificha, akasema no, usimeshapona, ondoka na sadaka zako. Siwezi kukupa utukufu wa Mungu ukikaa na mimi kama una shida na Mungu wangu ondoka. Hakuna mtu ambaye ataenda motoni eti kwa sababu hajaombea watu wakapona, hayupo. Kwa sababu kumdhihirisha Mungu kwenye uponyaji ni matakwa yangu mimi, lakini kulipeleka neno la Mungu sehemu ni amri. Kukuombea upone ni uchaguzi. Kupeleka injili watu waokoke ni lazima, ni sheria, ni amri. Ndio maana akasema ukinionea aibu mbele za watu, nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. Kumbukumbu la Torati 32 kwenye issue ya imani. Hapa ambako unapewa kumiliki vitu. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako naye atakuonyesha wazee wako, nao watakuambia yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao. Imagine umepewa urithi. Mungu anafaa kuambia Musa, ulizeni wazee wenu issue ya urithi mimi kuwapa watu nimeanza zamani. Kuwapa ninyi urithi kutoka kwangu nimeanza zamani. Anasema yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake. Kwa sehemu ya Bwana ni nini? Ni watu wake. Sio watu, ni watu wake. Sehemu ya Bwana ni watu wake. So ni hili, wewe ni mtu wa Bwana. Kama ndio, wewe ni sehemu ya Bwana. So mimi nikitembea ni sehemu ya Bwana, ni sehemu ya Bwana. So kama hujaja kunitishia kuniua, elewa jambo hili, mimi ni sehemu ya Bwana. So maana kama Bwana ni mzima, pengine mimi ni mkono, pengine mimi ni mguu wa Bwana, unaniuaje kirahisi? Muda unitoshi naweza kuwazungumzia wazee ambao walitembea na Mungu kwenye viwango. Kuna mzee mmoja mnamjua anaitwa Mzee Kulola. Mzee Kulola anasema hivi, hii issue ya kunyonyoa kipara hii na nanyonyoa kipara hii inanichosha, nashindwa kwenda kuhubiri injili. Kila nikipata safari nataka ninyoe. Kila nikipata safari nataka ninyoe. Kuanzia leo nywele usipite milele. Nywele haikuota kwenye kipara chake mpaka anazikwa, alizikwa na kipara.
Jamaa hajasoma andiko mahali popote, hajafundishwa na mtu, alikuja kumjua Mungu kwenye dimension gani? Ya imani. Anaamrisha nywele zisiote milele. Kwa jamaa aliamrishwa kunyoa na nichelewesha. Kila baada ya muda ni nywele ndevu na kila kitu. Kuanzia leo nywele hamna kuota. Nywele inasikia sauti ya mwanadamu. Alafu wewe una Mungu ambaye hata kumwambia issue zako za kawaida unachukua muda mrefu mpaka ulazimishwe. There is a system. Kuna mfumo ambao Mungu ananifundisha, nikiuelewa nikiwafundisha tutafanya mavitu ya ajabu sana, lakini inahitaji watu ambao wana utayari, watu ambao watasema chakula no. Moto wetu kama Wakristo tunasema hivi, kula kidogo, lala kidogo, omba sana. Moja ya injili nyepesi kwa kusikika kwenye dunia ni kuhubiria watu vile ambavyo Mungu anaweza kufanya na ukaishia hapo. Hii ndio injili nyepesi. Njoo nikuombee upate gari, njoo nikuombee upate mume. Hii ndio injili nyepesi kuliko injili zote. Kwa nini? Ni injili ambayo Muislamu anahitaji kuombewa apate, lakini wewe unaaminishwa. Kwa tumejazana makanisani, tunasubiri tuombewe tupate miujiza, tupate vitu fulani fulani. Lakini kuna mwanaume amejifungia porini, anaambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kama Baba usiposhuka ndani yangu na ukaingia ndani yangu, mimi siwezi kufa. Jamaa anaambiwa muda umefika, ondoka nenda kafe. Anasema sina ushuhuda kumweleza bwana wangu. Just imagine jamaa ana kansa inakula mifupa. Anaambia mzee, tukufanyie operation, lakini kuna mawili, unapona au unakufa. Anasema mifupa tu ndio imeathirika, ndio. Sauti iko vizuri, ndio. Koo iko vizuri, ndio. Nikinipa mic sauti inatoka, anasema inatoka. Akamwambia acheni mifupa ioze, nipeni microphone. Jamaa anaenda kuhubiri, mifupa imeoza. Jamaa ana kansa ya mifupa. Anamwambia dokta, ni mifupa tu ndio imeoza, Koo liko sawa, akili iko sawa, sauti inatoka, inatoka, basi inatosha. Nipeni microphone. Jamaa anashuka kwenye magari ya thamani. Jamaa anapanda ana adjust mguu mmoja. Hajali, ni watu ambao wameshafika kwenye mlima wa Sayuni, kwenye mji udumuo. They are living there. Wanaishi huko kwenye huo mlima. Kwa duniani hapo unaona mwili, lakini they died long time ago. Walishakufa miaka mingi iliyopita. Ila roho zao ndio zinafanya kazi. Sisi tuko hapa tunasherehekea watu kuja makanisani, watu kuja kwenye mauwanja na kushangilia shangilia namna hii na kushangilia shangilia namna hii. Wakati Yerusalemu kwenye mji mkuu Mungu anatazama wanaume ambao anaweza akawatuma sehemu ambako wenye injili haijafika bado, lakini sisi tunashangilia hapa kujaza watu kanisani, wakati Mungu kwenye mji udumuo anasubiri wanaume wa kuwatuma kwenye nchi ambazo injili bado haijafika. Just imagine that. Just imagine that. Nani aende kwa Mama Samia Ikulu pale, Mama Samia akiwa amelala, amwambie kama usipoamua hivi, kama usipoamua hivi, haumalizi muhula unaondoka. Nani akamnong'oneza Mama Samia? Wote tunaogopa. Ukiona serikali hii hapa, hata kama Mungu amekupa ujumbe unaogopa kusema. So kama tunaogopa kusema kwa akili za kawaida, lazima tuje na system ya kiroho. Kama hatuwezi kwenda kwa midomo ya kawaida, tuingie basi rohoni. Lakini tuangalie tulivyo wepesi. Mawazo yetu ni ya kawaida, hatuwazi mavitu makubwa. Mwisho wa siku tunakufa kama watu wa hovyo tu. Level ya tano ni level ya kuitwa mwenye haki. Yaani kuwa mwenye haki, yaani wewe unakuwa mwenye haki. Baada ya kumjua Mungu kama Mungu anayetoa neema, anayetoa upendo, unaingia level hii ya kuitwa mwenye haki. Yaani ukishapata hii neema ya imani sasa unahesabika kuwa mwenye haki. Ndio maana nasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Kwa imani inatangulia. Imani ikishaingia ndani yako inakupa haki ya kuitwa mwenye haki. Hautaitwa mwenye haki kama hauna imani. Ndio maana nasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Sasa hapa ndio hatari. Hii level ya kuitwa mwenye haki ndio level mbaya kuliko level zote. Ndio level ambayo wewe hupigani. Mtu akikusengenya ameisha. Mtu akikufanyia ujinga amepotea, kwa sababu ni Mungu ambaye amekukaribisha kwenye level ya mwenye haki. Kumbuka tunahesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa kama tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, Mungu ameshakukaribisha kwenye level ya kuwa mwenye haki. So hii level kwa mwenye haki ni level ambayo ukifanya dhambi hausamehewi. Kuna level ambazo ukifanya makosa unasamehewa. Ukishakaribishwa kwenye level ya mwenye haki, unajua maana yake ni nini? Maana yake una uungu ndani yako. So kama una uungu ndani yako, ukifanya kosa lazima upigwe penalty na Mungu, utalipia. Utalipia. Lazima kuambia uwajibike mahali. So kwa sababu ya muda sitaki kwenda mbali sana. Nataka nikwambie jambo hili. Hii level ya kuita mwenye haki ni level hatari. Kama Mungu angenipa nafasi Jumapili nitakuelezea kwa ukubwa kwenye hii level. Kuna level mbili. Kuna level mwenye haki afu kuna level ya utukufu. Hizi level mbili hizi tutazimalizia Jumapili ijayo kama Mungu akinipa neema. Ukizikamilisha hizi level, wewe sio mwanadamu wa kawaida tena. Hatutakuwa na matokeo kwenye dunia hii ya leo kama hubiri injili Kama tukienda kujazana ujinga ujinga huwa kutiana moyo na kuambizana njoo nikuombee upate hiki, wakati Mungu anatutazamia tufike kwenye level ambayo tuna uwezo wa kuwa na system zetu za rohoni ambazo tunazitumia. Imagine mchawi anaweza akaingia ndani kwako, jamani, umefunga milango na akafanya vitu mchawi. Maana yake ana uwezo wa kuja hata ndani yako, ndani kwako wewe akupandia wazo. Si ni sawa? Sisi watu wa rohoni maana hatuna huo uwezo. Huna uwezo wa kuingia kwa bosi wako ukamwambia bosi naomba unipandishe cheo. Huna. Huna uwezo wa kutangulia kwenye kampuni fulani ukapeleka jina lako kuomba kazi kabla siku ya ajira kufika. Huna. Lakini mchawi ana uwezo wa kwenda kwenye mtihani akampa mwanae majibu. Mwanae anafanya mtihani, mchawi anamwambia hapa andika hivi, hapa anaandika hivi. Unajua kusikia mtu akisema hivi, kuna watu wanaibia watu akili darasani. Unajua wanaibaje? Nadhani ni wao. Wazazi wao na roho, anampa roho mwanae, roho hii hapa. So ukitaka majibu nani mwenye akili fulani, wanakuunganisha tu. So unachokiandika wewe kinahamia huko, unashangaa matokeo yanatoka. Ambaye alikuwa hajatazamia kufaulu amefaulu. Wewe ambaye ulikuwa unasoma kwa bidii umefeli. Why? Wachawi wametuzidi kete. Sisi ni Wakristo huku tunachezeana chezeana tu na kutiana tena moyo ujinga ujinga. Tunasahau kwamba Mungu anatazama wanaume ambao watasimama na kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Haleluya. Fika mahali, tengeneza shauku, kiu ya kufanya vitu makubwa sana. Tusiridhike na hii hali tulionayo kwa sasa. Tusiridhike. Tutamani viwango vingine. Tusibaki hapa chini. Twende kwenye viwango vingine vya utukufu. Unamzungumzia Mungu wa mtu ambaye hajawahi kumsikia Mungu, anaishia kusema namtaka huyu Mungu leo leo, sio kesho, leo leo.